La miungu ya kishirikina hili linakuwa ni fungu la mabwana wakubwa, viongozi, kwa sababu kule kuabudu sanamu, usifikiri sanamu tu kwamba unaabudu bure, ukiomba unalipia. Umo msikitini unakuja bure, lakini ile kuambiwa jamani, tutoe sadaka, mita, umeme umeisha, maji, usafi wa vyoo, mtu anakimbia msikiti. Lakini siku hizi ni uniform, msikiti wote utakwenda watu wanatakiwa wachangie. Ile ibada ya mashirikina ilikuwa ni dili za watu. Una shida yako kubwa, unataka kumuomba Mungu husika, huyo Mungu husika ana wasimamizi wake. Toa sadaka alafu ndo uombe. Unatoa sadaka yako, unaomba shida yako mwenyewe, unajikinaisha, nimemuomba Mungu, kumbe umewanufaisha watu. Dili za watu zile. Ndio maana Mungu ananunuliwa mbali, watu wanasafiri naye, wanamuweka mahala. We mwenye akili yako mbovu unakuja kuabudu, unalipa mwenyewe, unaita sadaka. Umefahamiana? Unatoa sadaka, lakini unawaneemesha watu. Kwa hiyo hichi cha washirika kinakwenda kwenye mifuko ya wakubwa, wakuu wa dini. Nani? Wakuu wa dini ndo wanakusanya hizo. Sasa wakuu wa dini wao hawapendi kupungukiwa. Akipungukiwa Allah kule hawamlipi, lakini kwao wakuu wa dini kukipungua, wanachukua kwa Allah, wanawanyima mafakiri, wanatononosha mahesabu yao yakae sawa. Qala Ibn Kathiri, amesema Ibn Kathiri, hadha dhammun wa tawbihun min Allahi lilmushrikin. Lugha hii ni lugha ya lawama, ni lugha ya kuwabeza, kuwatoa maanani washirikina. Alladhina, wale ambao ibtadau bid'an wa kufran wa shirka, wamezusha bid'a, ukafiri na ushirikina. Wajalu lillahi shuraka, wamejalia katika masala ya uungu, Mungu sio mmoja, kuna waungu wengi. Kwa hiyo yuko Mungu wa kweli Allah na kuna waungu wengine, wamejalia hivyo. Wa huwa khaliqu kulli shay'in subhana, Allah amemfanya ana wenziwe, hali ya kuwa Allah ni mmoja, ndiye aliyeumba kila kitu. Hata material zilizotumika kutengeneza hayo masanamu ni viumbe vya Allah kaumba. Hata likiwa la dhahabu, Allah ndo kaumba dhahabu, kaumba fedha, kaumba chuma, kaumba jiwe, kaumba mti, liwe litakavyokuwa ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini viumbe vimepandishwa chati, vikafanywa vina hisa katika uungu, vinashirikishwa na Allah. Yani Allah hawa ni washirika wake. Wajalu lillahi mimma dharaa, wamejalia kwa ajili ya Allah kwenye vile ambavyo Allah kawapa kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo. Ai, maana yake mimma dharaa, maana yake mimma khalaqa wa baraa min az-zuru'i au min az-zar'i wathimari wal an'ami juz'an wa qisman. Wamemjalia Allah kwenye mazao yao ya kilimo, matunda, nafaka, tutampatia Allah sehemu juz'an, fungu, wa qisman, ana mgao wake kwenye mazao upande huu wa shamba. Hii ni kwa ajili ya Allah sehemu hii huku. Faqalu, mgao huo walipougawa wakasema washirikina, hadha lillahi bizamihim, sehemu hii ya shamba kitakachozaliwa kitakuwa kwa ajili ya Allah kama wanavyodai wenyewe, ijapokuwa sio uhakika. Bizamihim, kwa madai yao wanasema mdomoni, hadha lillahi, eneo hili huku la shamba litakuwa kwa ajili ya Allah, kundi hili la mifugo hili kwa ajili ya Allah. Ai, maana yake qalu, wanasema wamiliki wa mazao hayo, hadha nasibullahi, hili ni fungu la Allah, bizamihim, kama wanavyodai wenyewe, bidawahum wa qaulihim, kwa madai yao na maneno yao, min ghairi dalilin wala shar'in, Wanafanya ugawaji huo wala hawana dalili ya kutegemea kisheria, wanajipangia tu mambo yao. Qala fi tashili, Shekhe aliandika tafsiri ya Qur'ani inayoitwa Tashili, kwenye aya hii ikasema hivi: wa aktharu ma yuqalu za'ma fil kadhibi, mara nyingi neno zamu likitumika linakusudiwa ni uongo. Kwa Kiingereza unasema pretending, ni kujidai. Hii inakuwa maana yake ni uongo. Wanasema uongo sehemu hii kwa ajili ya Allah, lakini nyoyoni mwao si kweli. Wa hadha lishurakaina, hadha lillahi, sehemu hii ya Allah, wa hadha lishurakaina, na sehemu hii ni kwa ajili ya waungu wetu wa kishirikina. Wa hadha nasibu, na fungu hili au sehemu hii, lialihatina wa asnamina, ni kwa ajili ya miungu yetu na masanamu yetu. Sasa sanamu halili ngano, halili mahindi, halili zabibu. Sanamu litapewaje zabibu jamani? Halili tende. Sanamu halinywi maziwa, kusema ng'ombe hawa tukikama maziwa kiasi fulani ya masanamu yetu. Sanamu halinywi maziwa, halili nyama, wala halichukui mifupa, lakini wenyewe tu wanajigawia bizamihim, wanavyojidai. Qala Ibn Abbas, amesema Abdullah ibn Abbas, inna a'daa Allahi, hawa maadui wa Allah hawa washirikina, kanu walikuwa, idha harithu harthan, wanapolima shamba, au kanat lahum thamaratun, au wakiwa wana mazao ya kilimo yamezaliwa, ja'alu lillahi minhu juz'a, walikuwa wanagawa mafungu wakamtengea Allah fungu katika mazao yao. Walilwathani juz'an, na wale masanamu yao nao wanawapa fungu jingine. Kwa hiyo shamba linagawiwa upande wa Allah, upande wa masanamu. Fama kana min harthin au thamaratin au shay'in min nasibi al-awthani, kile kinachopatikanwa kinachozaliwa katika matunda au mazao mengine ya nafaka au kitu chochote kile chenye manufaa kama katika mifugo, min nasibi al-awthani, kilichotengwa kwenye lile fungu la masanamu lile, hafidhuhu wa ahsauhu, wanakihifadhi na wanapewa mastokipa wajue mmeweka hakiba kiasi gani huko. Nimeambiwa ni fungu la masanamu, hilo halitolewi, linahifadhiwa. Wa in saqata minhu shay'un fima summiya lillahi raddauhu ila ma ja'aluhu lilwathani, kikipungua chochote katika sehemu aliyodai ni ya Allah, au kikizaliwa vizuri katika sehemu iliyodaiwa ni ya Allah, wanamega sehemu ya Allah inapelekwa kuongezwa kule kwenye hakiba ya masanamu. Waqalu, halafu wanasema inna Allaha ghaniyun wala asnamu ahwaj. Yani mambo sharia wanajitungia wenyewe. Washasema hili fungu la Allah, lakini wakijisikia kuongeza kwa masanamu wanasema inna Allaha ghaniyun, Allah jamani mkwasi, tajiri, hahitaji michango michango kama hii. Wala asnamu ahwaj, haya masanamu ni yenye haja sana, yanahitaji yenyewe, yapo yapo tu yahudumiwe. Kwa hiyo tuchukue cha Allah tuongeze huku kwa masanamu kidogo. Ni formula ya kibinadamu, hujifanyia mwenyewe anavyotaka. Anatunga taratibu, lakini hazitekelezwi taratibu, na ukimhoji sababu wanazo, takwambia tu tume ndo muamuzi wa mwisho, ishaamua tume. Taratibu zilikuwepo zimevunjwa, mbona pamekuja kitu sicho? Anasema tume ndo muamuzi wa mwisho. Ni mifano tunatoa wenyewe, kama mpo mtatusamehe kidogo.
Tunatoa mifano, binadamu mlalamishi anaweka taratibu, hata zikiridhiwa na watu wako tayari kuzifata taratibu, zinapanguliwa njiani. Watu ndo hufanya hivyo. Kwa hiyo upande wa Allah ukazalie ukazaa vizuri, wanamega pia wakasema huku kuna hitaji zaidi, kwa sababu Allah mkwasi tajiri, anajitosheleza mwenyewe. Walihadha qala, kwa sababu hiyo ndo maana Allah akasema fama kana lishurakaim fala yasilu ila Allah, kile kilichostawi kikamea vizuri kwenye upande waliouteua kwa ajili ya masanamu yao hakitoki kikafika kwa Allah. Allah hawamgaii, hata akipungukiwa hawamgaii, hawafanyi compensation. Lakini Allah yeye cha kwake kitachukuliwa kipelekwe kwa masanamu. Makana lil asnami, kile kilichokuwa kwa ajili ya masanamu kama walivyogawa wenyewe, fala yasilu ila Allahi minhu shay'un, hakichukuliwi chochote kikafika kwa Allah. Hata kama Allah atakuwa upande wake haukuzaliwa chochote, hapewi kitu, kitabaki huku huku kwa masanamu, ni mitaji ya wakubwa. Wama kana lillahi, lakini kitakachokuwa kilitengwa kuwa hiki ni kwa ajili ya Allah, hili ni fungu la Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, cha Allah kinachukuliwa kinafikishwa kwa masanamu yao. Wama kana min nasibi llahi, kile kilichokuwa kiko katika sehemu au fungu la Allah, fahuwa yasilu ila asnamihim, kinachukuliwa kinapelekwa kwa masanamu yao. Qala Mujahidun, amesema Mujahid, kanu yusammuna juz'an min alharthi lillahi wa juz'an lishurakaihim, walikuwa wenyewe wanapanga na wanatoa maelekezo au maagizo, katika mazao yetu ya mwaka huu fungu fulani ni kwa ajili ya Allah na fungu jingine ni kwa ajili ya masanamu yetu. Lishurakaihim wa authanihim, kwa ajili ya masanamu yao washirika wao. Fama dhahabat bihi rihu, kama kitakuwa sehemu fulani ya mazao imepeperushwa na upepo, labda upepo uliharibu katika uzalishaji, pollination haikufanya kazi vizuri, kwa maana hiyo matunda au mazao mengine hayakuwa vyema upande wa Allah, basi huku kwa Allah ndo kunakuwa kumepoteza, hapewi fidia. Lakini ikitokezea kesi kama hiyo upande wa masanamu kumeharibika, kuna upungufu wa mazao, kinachukuliwa kwa Allah kilichozaliwa kinapelekwa upande wa masanamu. Hivi ndivyo walivyokuwa wanafanya. Kanu, walikuwa yusammuna juz'an min alharthi lillahi, sehemu ya mazao ya mwaka huu ni kwa ajili ya Allah, wa juz'an lishurakaihim wa authanihim, na sehemu nyingine ni kwa ajili ya washirika wao na masanamu yao. Fama dhahabat bihi rihu, kitakachokwenda na upepo, min nasibillahi, katika sehemu ya Allah, ila authanihim, kupelekwa kwa masanamu yao, tarakuhu, wanakiacha kwa masanamu. Wama dhahaba min nasibi alauthani, kile kitakachotoweka katika fungu la masanamu, ila nasibillahi, kikenda kwenye fungu la Allah, raddauhu, wanakirejesha au radduhu. Kwa hiyo Allah siku zote yeye ndo anayefilisiwa. Wanasema mkwasi anayaweza mambo yake, hawa wanyonge ndo tunawasaidia. Kanuni wameweka wenyewe, alafu hawaitendei haki. Wakanu idha asabatuhum sanatun ay qahtun, na walikuwa wakati wa mazao, wakati wa kilimo, wakapatwa na ukame, mvua haijanyesha, mazao yamesinyaa, kwa hiyo mavuno yakawa kidogo. Wanapopatwa na ukame, akalu nasiba Allah, wanakula lile fungu la Allah. Siweshatenga hili fungu la Allah, lile wanakula wao. Watahamu nasiba shurakaihim, wanalienzi na kuliendeleza fungu la washirika wao. Tutakula huku, hichi cha huku tutakiweka hakiba. Saa ma yahkumun, Hawa watu walikuwa wanahukumu vibaya, wanamdhulumu Allah mpaka kwenye mambo wanayojipangia wenyewe wanamdhulumu Allah. Saa ma yahkumun, walikuwa wanahukumu vibaya, maamuzi yao sio sahihi. Ai, maana yake saa ma yahkumun, maana yake bisa hadha alhukmu aljair hukmuhum, hukumu hii ya kidhalimu ni hukumu mbaya sana waliokuwa wanahukumu. Washatugawia, mimi nimepewa changu na miungu yao wameipa chao, halafu changu kinachukuliwa kinaenda kwa miungu yao, mimi nikiharibikiwa cha miungu yao kikawa kingi, hawanipi. Wamehukumu vibaya. Imefahamika hiyo eh? Kwa leo naona kutokana na muda tufikie hapo hapo. Narudia tena aya tulizosoma leo mara moja, nisikilizeni vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama tuaduna laati, kwa hakika yote mlioahidiwa yanakuja. Mtakufa, mtakaa barzakhi, mtafufuliwa, na baada ya kufufuliwa mnakuja kujulishwa mlichokifanya na kulipwa. Wallahi yote ni kweli. Wama antum bimujizin, wala nyinyi katu si wenye kushinda mbele ya Allah. Mtakachokikuta huko mmekitayarisha wenyewe na hamna budi mupambane nacho, hamwezi kukikwepa, hamwezi kumshinda Allah. Qul, sema ewe Mtume, ya qaumi, enyi watu, i'malu ala makanatikum inni amil, fanyeni mtakavyo na mimi nafanya nilivyoamrishwa. Fanyeni kivyenu na mimi niacheni nifanye kivyangu, msinilazimishe nije kwenye dini yenu kama ambavyo na nyinyi hamtaki kulazimishwa kuja huku. Kwa hiyo kila upande ufanye utakavyo tu. I'malu ala makanatikum, fanyeni mtakavyo, mlivyozoea, mnavyopenda. Inni amilun, na mimi ninafanya nilivyoelekezwa. Lakini yote haya ni ya mpito tu, matokeo tutakuja kuyaona baadaye. Fasaufa taalamun, basi muda si mrefu mbele hapo mtajua. Man takunu lahu aqibatu dari, ni nani atakayekuwa ana mwisho mwema, nani aliyefanikiwa akapata maisha mazuri ya milele ya akhera, ni sisi au nyinyi? Karibuni mtajua. Innahu la yuflihu dhalimun, hakika hawafanikiwi madhalim. Kama sisi ndo madhalim hatutofanikiwa, na kama nyinyi makafiri ndo madhalim hamuwezi kufanikiwa. Yoyote kati ya haya makundi mawili atakayekuwa dhalim hawezi kufanikiwa. Innahu la yuflihu dhalimun, kwa hakika madhalim hawafanikiwi. Wajalu lillahi, wamejaalia kwa ajili ya Allah, mimma dharaa min alharthi wal an'am, katika wanavyozalisha kwenye mazao ya kilimo na mazao ya mifugo. Nasiba, Allah wamemjalia ana fungu, ana sehemu kwenye mazao ya kilimo na ana sehemu kwenye mazao ya mifugo. Faqalu, ugawaji walioufanya walisema hivi, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kama walivyodai wenyewe, si wa kweli, lakini kama walivyosema wenyewe, hadha lillahi, sehemu hii ni kwa ajili ya Allah, bizamihim, kwa madai yao. Wa hadha lishurakaina, na sehemu hii nyingine ni kwa ajili ya miungu yetu. Cha ajabu sasa, wakati wa mavuno ukifika, fama kana lishurakaihim, kile kilichotengwa kwa ajili ya washirika wao, fala yasilu ila Allah, hakitoki hata kidogo kikapelekwa kwa Allah. Kama kwa Allah kuna upungufu, Allah hapewi. Wama kana lillahi, lakini kile kilichoteuliwa hichi ni kwa ajili ya Allah, fahuwa yasilu ila shurakaihim, kinamegwa hicho hicho kinapelekwa kwa washirika wao, kwa miungu yao. Saa ma yahkumun, hukumu zao walizokuwa wanahukumu ni mbaya mno. Walikuwa wanahukumu kidhalimu, hawakuwa waadilifu.